Fungua ubongo, pata maarifa, punchline tens nondo, elimu inafika. Hili ni darasa burudani, kapteni nagawa bure. I'm doing for my fans, karibu Kijiwe Shule. Naitwa Dutch Machine, nyuma ya kamera Agama Boy Genius. Enjoy the show. Sherehe za mbinguni ni utamu wa dua. Mtu akikwambia hivyo unaweza ukatafsiri vipi au ukaeleza vipi kwa mapana zaidi kwamba sherehe za mbinguni ni utamu wa dua?
Hapo kwamba dua muhimu ili kujiwekea hazina ya mbinguni, kwa maana kwamba uyavunayo uyapandayo duniani na mavuno ya mbinguni.
Umetisha sana. Sasa tumalize mstari wa pili. Ila duniani tunazamisha meli kwa utamu wa mua.
Kwamba tunasahau nini? Kwamba tunasahau, tunarudi pale pale kwamba tunasahau dua.
Tunazamisha meli kwa utamu wa mua.
Tunasahau dua kwamba meli tunaizamisha meli, yani tukisahau dua kwamba kule mbinguni matunda tuyapata, ambapo that's why.
Umejitahidi mwanangu, mimi niseme asante na kutakia kazi njema. Sherehe za mbinguni ni utamu wa dua, ila duniani tunazamisha meli kwa utamu wa mua. Kwa wewe unaweza kuelezea vipi au umeweza kutafsiri vipi tungo?
Yaani hapo ndugu yangu mbona
Kwamba twende sherehe za mbinguni ni utamu wa dua, tuanzie hapo.
Siwezi, kifupi tu.
Ere, mwamba, sherehe za mbinguni ni utamu wa dua, ila duniani tunazamisha meli kwa utamu wa mua.
Bwana, huu mstari bwana, kwa jinsi nilivyoelewa mimi unaposema bwana sherehe za mbinguni ni utamu wa dua na sherehe za duniani ni utamu wa mua, ina maana kwamba bwana, yani kutaka mambo yako yaende sawa kuanzia hapa na katika dunia hii mpaka mbinguni, ndikuwa bwana uwe na vitu fulani ambavyo bwana misingi ile ya kidini bwana na misingi ile ya masharti yale ya Mwenyezi Mungu ulipokuja hapa ndio kwanza uyaweke sawa. Usiti katika misimamo yako na uwe na ukomavu wa kiakili ili kuepukana na vishawishi vya kidunia, sababu dunia sasa ina mambo mengi, umeona, na vitu kama hivyo, umeona. Lakini unaposema bwana unazamisha meli kwa utamu wa mua, ndio zinakuja hizi hapa kitu kinaitwa instrument for enjoyment, yani vitu kama chombo cha starehe, umeona, starehe za huku na huku, umeona, vitu kama hivyo. Kwa hiyo siku nasahau ile misingi yenyewe bwana ya utamu wa mbinguni ule unatakiwa wa dua ule unahesabu ya siku na ya kuna mambo yako mwisho siku unaona kama hivyo bwana, kule hela inakuwa ngumu kwenda bwana. Mimi nilivyoelewa hivyo mwanangu.
Sherehe za mbinguni ni utamu wa dua, ila duniani tunazamisha meli kwa utamu wa dua. Kwa hiyo unaweza ukachambua vipi au kutafsiri vipi?
Alafu kwanza hapo penyewe mwanangu,
Tunaanza mstari mmoja mmoja. Sherehe za mbinguni ni utamu wa dua.
sherehe za duniani za mbinguni ni utamu wa dua.
Za mbinguni. Elezea kwanza mstari huo.
Sherehe za mbinguni ni utamu wa dua. Ni kwamba mimi ninavyochukulia kwamba ninavyoona kwamba vile mwanadamu unavyoishi katika hali ya kumtumikia Mungu ndivyo unavyoenda kuzidi kufurahi wapi? Mbinguni, nani mbinguni. Ni vile jinsi ulivyoweka mikakati yako na Mungu.
Umetisha, tumalize huu. Ila duniani tunazamisha meli kwa utamu wa mua.
Kutokana na staili tunazozifanya ambazo hazimpendezi Mungu, ndio maana unakuta hata mabalaa mengi yanatukuta. Unakuta tunafanya kazi hatupati chochote.
Na hii hapa ni faida. Always niko peace, sina imani na vita, sifagilii uduli sex, sina imani na sifa. Ciao.